Timotheo wa kwanza 2:1. Basi kabla ya mambo yote nataka dua, sala na maombezi na shukrani zifanyike kwa ajili
ya watu wote.
Kwa hivyo tutaweza kunyenyekea tuweze kuomba kwa ajili ya kuendelea na ibada hii.
Amen.
Tutaweza kuomba. Baba yetu utupendaye sana, jina lako litukuzwe, lihimidiwe milele Mfalme.
Ndio Bwana.
Asante kwa asubuhi njema ambayo umetujalia.
Oh Yesu.
Tunaomba uweze kutuongoza kwa kipindi hiki tuanzapo hadi mwisho, kupitia jina kuu la Yesu tumeomba na kuamini.
Amen. Amen. Song 89. Bwana asubuhi kucha. Tuimbe.
Bwana asubuhi kucha nitakuinua.
Ah, mwaribu video.
Hatujawahi pasta kuimba na hizi.
89.
Asubuhi kucha.
Ni mwaribu video mwangalia huko.
Asubuhi kucha nitakuinua, sauti yako kuomba nipate baraka, na kuomba roho yako niongozwe nayo, nifanye yanipasayo na mapenzi yako. Wanaokutegemea umlinzi wao, matumaini wanayo utayatimiza, na kwa wingi wa fadhili nyumbani mwako juu nitaingia na wimbo pale kusujudu. Chaguzi.
Namba 15. Ushachaguliwa tarehe sasa nyamaza.
Nena rohoni Yesu.
Tuimbe. Imba namba 15. Amba imba manzo. Ah, tuimbe.
Nena rohoni Yesu, nena kwa upole, sema kwangu kwa pendo, huachwi upweke. Fungua moyo wangu nisikie mara, jaza roho na sifa, sifa zako Bwana, unene kila siku, unene, unene vile kwa upole, nong'oneza, nong'oneza kwa pole, kwa pole wa pendo, daima daima utashinda, utashinda uhuruni wako. Nisikie, nisikie maneno, huachwi upweke. Nena kwa wana Fundisha kuomba, wajifunze kutoa maisha kamili, wahimize ufalme, tumwone Mwokozi. Unene kila siku, unene, unene vile kwa upole, nong'oneza, nong'oneza kwa pole, kwa pole wapendo, daima daima utashinda, utashinda uhuruni wako. Nisikie, nisikie maneno, huachwi upweke. Neno kama zamani ulipoitoa sheria takatifu, niweke pia nipate kutukuza wewe Mungu wangu, mapenzi yako tena daima kusifu, unene kila siku, unene vile kwa upole, nong'oneza, nong'oneza kwa pole, kwa pole wapendo, daima daima utashinda, utashinda uhuruni wako. Nisikie, nisikie maneno, huachwi upweke.
Song ya mwisho ile kondoo kwa damu pasta namba
117. Niweze kuimba huo alafu niweze kuja.
Song 117.
Ah, 117 eh.
Wamwendea Yesu kwa kusafiwa.
Tuimbe.
Wamwendea Yesu kwa kusafiwa, kuoshwa kwa damu ya kondoo. Je, neema yake yatumwagia, waoshwa kwa damu ya kondoo, kuoshwa, kuoshwa kwa damu itutakasayo ya kondoo, ziwe safi, nguo nyeupe sana, waoshwa kwa damu ya kondoo.
Wamwandama
daima Mkombozi, waoshwa kwa damu ya kondoo, yako kwa msulubi wa mavazi, waoshwa kwa damu ya kondoo, kuoshwa, kuoshwa kwa damu itutakasayo ya kondoo, ziwe safi, nguo nyeupe sana, waoshwa kwa damu ya kondoo.
Atakapokuja bwana harusi,
uwe safi katika damu, yafae kwenda mbinguni mavazi, yaoshwa kwa Kondoo. Huo ni kijito cha tiririka, uoshwe kwa damu ya kondoo, kuoshwa, kuoshwa kwa damu itutakasayo ya kondoo, ziwe safi nguo nyeupe sana, waosha kwa damu ya kondoo. Amen.
Amen. Amen, amen, amen.
Pastor, nenda swalisha madhacha lakini sawa. Tuendelee. Ah, rudi kule pastor. Nenda kule. Sasa mbona ufunga?
Nyenyekea tuweze kuomba kwa ajili ya kuendelea, na Mungu atukuzwe sana kwa kipindi hicho pia.
Amen.
Ameweza kutuongoza kipindi cha nyimbo. Kwa hivyo tutaweza kunyenyekea tuweze kuomba.
Amen.
Mimi nashughulika.
Baba yetu utupendaye sana, asante tena kwa wakati huu ambao umetujalia tunapoenda kusikiliza neno lako.
Ndio Bwana. Yes.
Tunaomba uweze kutuongoza kwa Roho wako Mtakatifu.
Yes.
Tuwezeshe tuishi sawasawa na ukweli huu, uzidi kututakasa, na ni kupitia jina kuu la Yesu tumeomba na kuamini.
Amen. Amen, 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 Pastor. Amen.
Kwa hivyo Mungu aweze kutukuzwa kwa yote ambayo ameweza kututendea.
Amen.
Na wakati huu tutaweza kujifunza kuhusiana na maombi, jinsi ambavyo tunapaswa kuomba, kwa kuwa kuna baadhi ambao wanaomba inakuwa ni kama kelele wanapiga mbele za Bwana.
Amen.
Kwa hivyo
Amen.
Tunahimizwa tuweze kuwa watu wa kuomba, kwa kuwa kuna mfano ambao nitaweza kutumia. Ni kama nyoka ni kama tai akiamua kumshambulia nyoka, nyoka wakiwa wanashambuliana wakiwa chini, nyoka ako na option nyingi za kumshinda yule tai. Lakini wakati tai anapomchukua nyoka anamweka angani, inakuwa virahisi sana kumweza, kwa kuwa nyoka ana ile nguvu, ana mahali pa kujishikilia ili aweze kupambana na yule tai. Kwa hivyo hiyo ni kumaanisha nini? Wakati ambapo majaribu ama changamoto inayokuja ama inayotukumba, kile ambacho tunapaswa kufanya ni kwamba tunapaswa kuweka mambo hayo angani. Changamoto yoyote ama hali yoyote ngumu ambayo tunayoipitia. 1 2 sawa sawa, 1 2 sawa. Tunajaribu kupaza sauti, tutaweza kuendelea.
Sawa. Amen.
1 2 sawa sawa.
1 2 sawa sawa.
Kwa hivyo wakati hali yoyote inayokuja, hali ngumu ama changamoto yoyote ile ambayo inayokuja inakukuta, kwa kuwa kitabu cha Luka 17:1
Ngoja mali anakuichira hundemba. Ngoja msomere Biblia.
Pokea
Yesu alisema vikwazo havina budi kuja.
Hapa ngoja tufungue.
Ngoja tufungue pastor.
Sawa, kitabu cha Luka 17:1, Luka 17 aya ya kwanza,
Luka 17
aya ya kwanza
inasema,
ndiyo.
akawaambia wanafunzi wake,
Akawaambia wanafunzi wake.
makwazo hayana budi kuja,
Yesu aliambia wanafunzi wake makwazo hayana budi kuja. Ehe.
lakini ole wako mtu yule ambaye yaja kwa sababu yake.
Lakini ole wake yule ambaye yanakuja kwa sababu yake.
Amen.
Mungu atukuzwe kwa ajili ya neno lake.
Amen.
Kwa hivyo tunapaswa kujua kwamba makwazo hayana budi kuja. Naweza kusimama katika haki, pia makwazo yatakuja. Wakati Yesu alikuja akasimama katika njia inayofaa, lakini pamoja na hayo makwazo Aliweza kukumbana nayo, na pamoja nayo akazidi kusema katika Yohana 16 ile aya ya 33, akasema ulimwenguni mnayo dhiki, lakini jipeni moyo. Kwa hivyo wakati changamoto yoyote inayokutana ama wakati tunapokutwa ama wakati tunakumbana na shida na hatari za kila aina katika dunia hii, yule ambaye tunapaswa kumtegemea ni Mungu pekee, ndiye anaweza kutuokoa na kutusaidia, kwa kuwa Mungu ako tayari kila wakati kutusaidia. Maombi ya asubuhi ya leo tunajifunza kuhusiana na kumtegemea Mungu. Tunapaswa kumtegemea Mungu kila wakati, kwa kuwa kitabu cha Mithali 3 mstari wa 5, ningeomba uweze kunisomea andiko hilo msomaji. Kitabu cha Mithali 3 mstari wa 5, kuna mambo ambayo tunahimishwa. Mithali,
After Zaburi.
Ayubu, Zaburi, Mithali, Mhubiri.
Mithali ngapi, Pastor?
3 mstari wa 5.
Inasema Mstari wa ngapi?
Ndio. Mstari wa 5.
Inasema mtumaini Bwana kwa moyo wako wote,
Ndio. Kwa hivyo asubuhi ya leo tunahimishwa tuweze kumtumaini Bwana kwa moyo wetu wote,
wala usizitegemee akili zako mwenyewe.
Na wala usitegemee akili zako mwenyewe, kwa kuwa baadhi wanategemea akili zao wenyewe, yaani kile Mungu ameagiza katika neno lake wanakikataa na wanaamua kufanya maamuzi yao. Kile ambacho umeamua ndicho unachotekeleza bila hata kumshirikisha Mungu. Jambo lolote tunapaswa kuhimishwa tuweze kumshirikisha Mungu, kwa kuwa linaweza kufanikiwa zaidi sana sana wakati tunapomshirikisha katika mambo ambayo tunayoyafanya, kwa kuwa Mungu ako tayari kutusaidia. Mstari wa 6 hapo hapo msomaji.
Inasema
Ndiyo.
katika njia zako zote mkiri yeye.
Tunahimizwa kwamba katika njia zote tuweze kumkiri yeye, yaani katika njia zote tuweze kumkiri yeye, na tukimkiri ni nini itafanyika? Endelea.
Naye atayanyoosha mapito yako.
Naye atanyoosha mapito yako. Kwa hivyo kama kuna mambo ambayo unahitaji kuyafanya, ushirikishe Mungu, nayo yataweza kufanikiwa.
Pastor, usiweke karibu.
Amen.
Ongea pale.
Nayo yataweza kufanikiwa. Kwa hivyo na tena Yesu anatuhimiza kwamba tuweze kuomba ili tusije tukaingia majaribuni.
Kuna kwaya, mimi nitaimba kwaya.
Wakati watu ambapo mnapolala mnapaswa kuomba, mnapoamka mnapaswa kuomba, ukiwa unaanza safari unapaswa kuomba, ukifika unapaswa kuomba, unapoenda kazini unaomba, na ukiisha kurudi tena unaomba.
Amen.
Yaani kila wakati tunapaswa kuwa watu wa maombi.
Maombezi wa kuomba
Yaani tunapaswa kutembea na Mungu kama vile Enoko alivyotembea na Mungu.
na Mungu.
Kwa kuwa Enoko kutembea na Mungu ni ile hali ya kuomba. Alikuwa
Enoko alivyotembea na Mungu.
hata sisi leo tuko na uwezo wa kutembea na Enoko, kutembea kama vile Enoko.
Enoko alikuwa nani? Yaani alikuwa mtumishi wa Bwana.
Sawa sawa, ningeomba tu, ningeomba uweze kutulia.
Enoko alikuwa na Mungu.
Naona ni uko na furaha leo kwa kutumia mitambo. Mungu akubariki pia.
Shika usome mwenyewe pia.
Ni sawa, Mungu atukuzwe kwa yote.
Mimi nasema Enoko.
Sawa sawa. Kwa hivyo tutaweza kupata fungu lingine alafu tuweze kukamilisha. Na Mungu atukuzwe kwa yote.
Pastor, na swali. Na swali. Bibi ya Enoko alikuwa nani?
Uko na swali? Bibi wa Enoko alikuwa nani? Hiyo
Hujui? Au usiniambie kifungu.
nisikwambie kifungu.
Niambie tayari ilikuwa inaitwa nani?
Hiyo nitakujibu wakati mwingine.
Sawa.
Umesema hutaki kifungu.
Lakini natumai tuendelee basi.
Anza na M.
Mungu atukuzwe kwa yote. Najua utaelewa hiyo, kama alikuwa na mke ama hakuwa. Hiyo Mungu akiona ni vyema kujua, utaweza kujua. Kwa hivyo ningeomba tuweze kupata Somo lingine, kitabu ni kile cha Luka 22,
Amen.
Luka.
Kitabu cha Luka 22 mstari ni ule wa 40.
Matthew, Luka 22.
Namtia mpaka mwenye asoma pia.
Luka 22. Luka 22, Pastor.
Mstari ni wa 40.
Inasema,
Ndiyo.
alipofika mahali pale aliwaambia,
Alipofika mahali pale aliwaambia,
ombeni kwamba msiingie majaribuni.
Yesu akawaambia, ombeni msiingie majaribuni. Ehe.
Mwenyewe akajitenga
Mwenyewe akajitenga
kama kiasi cha kutupa jiwe,
Ehe.
akapiga magoti akaomba.
Mungu atukuzwe kwa ajili ya neno lake.
Amen.
Amen.
Kwa hivyo tunaona Yesu pia asubuhi ya leo, kwa kuwa sauti yake ingali iko hai, tunahimizwa tuweze kuomba ili tusije tukaingia majaribuni.
Amen.
Yaani kuomba ni muhimu. Wakati mambo yote ambayo tunayoyafanya tunapaswa kumshirikisha Mungu ili tuweze kufanikiwa. Kwa kuwa kitabu cha Luka 18 mstari 27 nikinukuu inasema, yasiyowezekana kwa mwanadamu yawezekana kwa Mungu. Yasiyowezekana kwa mwanadamu yawezekana kwa Mungu.
Kwa Mungu.
Ndivyo kwa maana tunapaswa kumshirikisha Mungu mambo yale ambayo tunayoyafanya, mambo ambayo tunakusudia kufanya, pia tunamuomba aweze kutuelekeza, atuongoze ili tuweze kufanikiwa na tuweze kuwa salama. Kwa kuwa tukiwa mikononi mwa Bwana tuko salama, lakini wakati ambapo tutakapopuuza maombi ama tukatae kuomba, kwa hivyo tunajiweka katika hatari ya kupotea.
Amen.
Yaani maombi ni muhimu. Yapokuwa unaweza kuombea jambo, lakini unaona lile jambo halitekelezwi kwa upesi. Kwa hivyo sio kusema Mungu amesahau ama hayasikia, ni kwamba Mungu anaweza kukuambia uweze kusubiri, anaweza kukusudia ama anaweza kuwa kile ambacho unakiombea muda wake haujafika. Kwa hivyo Mungu anakuandalia na wakati wake ukifika ataweza kukupea kile ambacho unachokihitaji kwa wakati wake, usiposimia roho.
Amen.
Kwa hivyo tunahimizwa tuweze kuomba bila kukata tamaa. Kwa hivyo nawahimiza nyote muweze kuomba bila kukata tamaa, na upaswe kuwa mtu wa kuomba alafu wakati mwingine hauombi.
Amen.
Wakati wote tunapaswa kuomba, hata kama kitu unaona akitendeki kwa wakati huo, usisahau kuomba, endelea. Hivyo kwa maana kuna mfano ambao nilitumia wakati Luka 18:1 Yesu akawaambia mfano, imempasa kumuomba Mungu siku zote wala wasikate tamaa. Kwa hivyo kuna mfano ambao nilipeana nikasema, unaweza kuwa na nyundo, unajaribu kuvunja jiwe, unagonga nyundo kadhaa ili lile jiwe liweze kuvunjika. Kwa hivyo kuna jambo ambalo unapaswa kuliombea, vile ambavyo maombi yanavyofuatana, ukiombea jambo moja, na wakati ambapo lile jambo utakapoliombea ukiwa na imani, lile jambo utaweza kulipokea.
Amen.
Kwa mujibu wa Mark chapter 11 verse 24. Kwa hivyo tutaweza kuomba tuweze kukamilishia fundisho letu asubuhi ya leo. Hapo tutaweza kunyenyekea tuweze kuomba ili muweze kuendelea na
Amen.
Na uimbaji.
shughuli za kawaida siku ya leo. Tunaomba.
Amen.
Baba yetu, tunakushukuru tena kupitia mwanao Yesu Kristo. Asante kwa hayo ambayo umetujulisha asubuhi ya leo. Tunaomba uweze kutulinda leo, tubariki kile tutakachokula, kile tutakachokunywa, na zaidi uweze kutuisha na Roho wako Mtakatifu, ili tuweze kuishi sawasawa na neno hilo lisindi kututakasa. Ni kupitia jina kuu la Yesu tumeomba na kuamini.
Amen.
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 Usizime.
Peana huko pale.